Naam, tuko saa 12 hivi sasa Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV, ni kipindi kizuri ambacho utakwenda kusikiliza mitazamo ya wananchi na utasikiza pia mambo mbalimbali kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunashukuru sana kwa wote ambao wako wanatusikiliza na kuendelea kuisupport B1 TV kwa njia moja ama nyingine. Na moja kwa moja ni kwa nafasi hii uweze kusikiliza nini ambacho kimejiri kwa siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni ya mida hii kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Jambo jambo journaliste, habari za saa hizi? Ya ndugu yangu huyu mwanaongea kuhusu MONUSCO, watu wanaongea sana. Oh, tuachane na vile hii MONUSCO italeta amani, nitakamata itaintegre basoda hivi na hivi au Banyarwanda. Je, ndugu yangu, tuko ku Baraka1 TV hapa. Kama tunajibia hii audio yenye unasema juu ya nini, tuko machambuzi. Je, kweli mkongomani tena ataaminia tena MONUC mkongomani? MONUC kumambo yenye alitufanyizia kabisa. Siko MONUC na Mnyarwanda banazidiana tu ni rangi, lakini ukiangalia deep deep MONUC kama Banyarwanda tu, ndugu yangu. MONUC alitoa bunduki akapatia Banyarwanda. MONUC alibasapoti. Uliona vile vilipitikana Uvira juu ya ba MONUC. Batu bako na kufa kiolela, MONUC na bakia kimya. Bako naua batu nyuma ya MONUC, MONUC na bakia kimya. Kisha leo utakia tuongelea kuhusu MONUC, tutaiaminia hii? Tutaona kama ni haba haba tu. Unaona, kuaminia MONUC ni vigumu sana. Tushateseka. Unajua kana mtu akiteseka hata vizuri hata vibaya utavikatala tujua nini? Utaona ule mwalikuwa anakufanyizia vibaya, njoo anaanza atakuletea vizuri. Utapita unaanza katala tu. Unaona, utapita unaanza katala tu. Unaona, MONUC ni mtu mubaya sana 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 sana. Hakuna vya alifanya Mkongo. Hakuna, alikuwa na support M23 100%. Ni leo bako Masisi Sake kule Masake Goma kule, MONUC iliangamiza watu. MONUC ilibasaidia ba nani leo ba nani ba mai mai kama bazalendo ili balikuwa naanza geuka MONUC na bageuzia mabunduki inaanza basapoti tunaenda leta amani kisha na bageuka, kisha tutabaaminia tena hii tutaba acha watu baongee ukweli, acha watu baongee ukweli. Unaona sagisi huyu Kabila, eh? Kabila na yuwa kama ni Rwanda, ni mtu wa kutokea Rwanda anatuongoza kuliko atosheke vile nyuma na kia tugeuka, yamaanisha njo Kabila yabo njo gisi balivo, njo gisi baliumbiwaga tu, ni watu wa kumwanga damu.
Jambo jambo Wakongomani pamoja na Baraka1 TV pamoja na wazalendo wote FARDC, jambo sana. Wakongomani, jambo la MONUSCO nimeelewa. Yani Bwana Rajabu ametupatia lesson tukaelewa kwamba MONUSCO ni nini. MONUSCO ndio jeshi la Umoja wa Mataifa. MONUSCO ndo linalinda amani sehemu ambapo kuko vita na sehemu ambapo Umoja wa Mataifa wako. Tuko pamoja. MONUSCO pale Uvira patakuwepo na wazalendo watakuwepo na FARDC wote watakuwepo. Juu kwamba MONUSCO haiwezi tena kufanya manyanga ya nyuma nyuma hapa ambayo ilikuwepo wakati wameona Tshisekedi iko Washington amekaa na Trump mezani na mambo yote. M23 inaenda kuisha Mkongo. Kwa nini M23 ililalamika kwamba oh, tunataka MONUSCO ikuwe pale Uvira, na tukikamata Kamanyola tena watalalamika oh, tunataka MONUSCO ikuwe pale Kamanyola, na tukikamata Masisi au tukikamata Rutshuru watalia oh, MONUSCO ikuwe pale Rutshuru. Kwa nini biko nalia hivyo? Biko naogopa, wanafikiria kwamba kama hakutakuwa MONUSCO Uvira, bazalendo na FARDC au wakongomani wanaweza kuua au Watusi ambao wanajiita Wanyamulenge, wanaweza kuwaua.
Na tukikamata tu Kamanyola pale na vile vile tu batawaza tunaweza kuua wale Banyamulenge wenye wako pale, pale Batusi wenye wanajiita ni Banyamulenge. Na Goma vile vile nafasi zote zinginezo. Sasa waliogopa bakasema MONUSCO ikuwepo pale. Sawa sawa, itakuwepo, itakuwepo. Na hatuwezi kufanya amnesty kama hakuna MONUSCO. Juu kwamba amnesty hamwezi kuifanya jeshi la Kongo na jeshi la Rwanda eti mfanya amnesty juu kwamba pale mnaweza kupigana, lakini pale MONUSCO inakuwa katikati yenu na nchi zinginezo zitakuwa pale, ndio tuone amnesty itakuwa namna gani. MONUSCO na inakuwepo pale katika amnesty na sehemu ambapo kuna kuwa kama vita, lakini MONUSCO yenye ilikuwa hapa nyuma nyuma hapa ndio ilikuwa inafanya manyanga, ndio maana unaona wananchi ya Kongo hawaiamini, lakini sasa hii yenye inakuja tutaiamini. Wacha tuone juu kwamba mambo imeiva. Kagame iko mchungu, iko natokota sasa na, anabakiliwa sasa kupakuliwa. Tuko pamoja. Jambo lingine, aba ba M23 babo sio penye kututolea makauli kwamba eti tutoshe majeshi yetu Minembwe, tutoshe majeshi wapi, majeshi yetu wapi, kila fasi kwenye bako tuyatoshe, eti hapo baweke ulinzi pale. Kwanza M23 sio government, hamwezi kuamulia government. Tuko pamoja, nyinyi mko wa rebels. Rebels hana order ku government yeye, tosha majeshi yako pale, sie tujelinde, mujelinde nyie muko government. Ndio maana wanasemaka kwamba nyie wa M23 benye wanajiita Banyamulenge, tena muko ba LDF, ndio maana wanasemaka muko ba adui nyinyi yote. Tuko pamoja. Munavua manguo munaingia katika baraia, munajificha mubasivile, lakini tutaingia kisha kuingia Minembwe yote mumevaa masivile, tutafanya musako nyumba kunyumba, kila kijana tutamwangalia, tutakwambia nyorosha mikono yako hii vidole, onyoroshe vidole, viweke kumeza, nyorosha hivi. Tukikuta huu mkono wa kulia kidole chako ukitoka kidole cha kiume alafu urudi kidole kingine chenye kinakamataka trigger, hicho kidole chenye kinakamataka trigger, ukimwambia anyoroshe kidole chake, akinyorokake mzuri, kinakuwa kama kale karupengo kakunyiga trigger, hakiwezi kunyoroka mzuri. Tukikuona huu mkanda wa silaha umekata begani, tukikuona viatu vimekata, buti imekata hapa hivi kumiguu, tutajua we ulikuwa jeshi. Tutawasachi, muangalie mikono, huu mkono huu wa kulia huu wa kukula chakula ndio huu, alafu hii kidole kutoka kidole cha kiume alafu kidole cha pili kutoka cha kiume ndio kina kinakamataka twiga, alafu ukimwambia nyorosha mikono ya kidole hivi, hii kidole cha twiga akinyorokake mzuri, hapo mnawaweka pembeni. Ndio Museveni vile twiga alikuwa anakamata maadui wakati alikamataka Uganda, alikuwa kana bakawata hiyo, anamsacha hapa begani, anaangalia mkanda ulikata wa silaha, banamwangalia hapa kwenye viatu, viatu ilikata, kofia ilikata, kidole imepengama hii ya trigger, wanamweka pale pembeni. Zaidi kidole inajuaka kupengama na mkanda hapa begani. Msituite wajinga, tutawasearch. Muketoa civil tutanya, alafu mkianza kupiga jeshi letu muko msivile, munajua kwamba pale ni kufagia kila kitu, hata kuku hata mende, juu kwamba nyie wote mnakuwa maadui. Kwa nini wale biko msivile tena bako na bunduki? Kinamaanisha kwamba mmevaa civil, bunduki mmezificha. Sasa pale tutafanya msako nyumba kwa nyumba, na hamjui ile Minembwe inaenda kuwa base ya wasoda, na kila fasi kwenye mlikuwa tunaweka detaches, lakini Minembwe ndio inaenda kuwa base ya wasoda FARDC, ndio itakuwa kambi, alafu sehemu zingine tunaweka ma detaches, detaches, detaches. Hapo ndio tutawaweza. Tuko pamoja. Unaona Kagame sasa anaanza kulalamika. Oh, anabembeleza Tshisekedi. Walikuwa wanasema walikuwa wanataka wamfanye, wewe wamubembeleze juu kwamba yeye ndio yuko na vyote. Eh? Na mtu ukiwa maskini kuroho, Hautakiwi kuongoza nchi. Kagame ni tajiri lakini ni maskini kuroho. Tuko pamoja. Hapa watu ukiwa maskini kuroho, uko tajiri lakini uko maskini kuroho, hautakiwi kuongoza nchi. Kuwa maskini lakini uko tajiri kuroho, hapo utaongoza nchi.
Papa Rajabu, mzee wa kazi, na kusalimu na kutakia Mungu aendelee kukulinda na kukupatia hekima na akili ya kupata vya kutuelezea. Mungu apakale lulimi lwako sukari, asali, juu ya kujua kenye unatamka kikwe sawa, isikwaze watu. Nilikuwa nasema Papa Rajabu, unaona sisi Wakongomani ni wakati na shie sasa wa kusaidia rais. Rais yenyewe alishafanya ni ya mingi, sasa inabakilia na shi tumsaidie. Kwa nini? Juu ya wale wa MONUSCO. Rais hawezi kukatala MONUSCO asiingie Mkongo, ataonekana mubaya, lakini sisi wa raia tunapaswa kumsaidia. Sasa tukatale ikwe savile na shi tunakatala mambo kidogo yake, fanye maandamano kusudi MONUSCO siingie. Ile MONUSCO hatutalindiwa na MONUSCO. MONUSCO hataleta amani Mkongo. Hii mambo yote inafanyika, MONUSCO hayasaidiaka hata kijiji kimoya. Makoro yote anafanyaka yote yanaendaka bure. Sasa tukiitika Buvira aingie mule, tunajua saa tunajiangamiza. Kumbe wakaaji wa Uvira sana sana, Uvira, Baraka, ile maeneo yote Bukavu, wanapaswa kufanya maandamano juu ya kuonesha kama Umoja wa Mataifa kwa muda wa kuingia iko, lakini hii muda tuko nayo ya vita, hapana, tutakuwa zero, tutarudia vita zero. Na shi sasa raia tusaidie sasa nchi kwa kufanya maandamano bila boka, na maandamano yetu hakuna mwenye atatuua, kwa sababu wale wenye walikuwa natuua banamo. Tungefanya maandamano na kwamba angeua watu, lakini tusikuwe na boka, tufanye maandamano juu ya kusaidia nani serikali yetu. Asante.
Bwana mtangazaji, habari ya mchana huko. Na ile mambo mawili nilisikia inanivunja moyo na inanitatiza sana. Ya kwanza yenye ilinitatiza ndiyo jana Kenzer, nisikia wenzetu wako wana discuss juu ya MONUSCO kuja Uvira, na mimi nikawa nimewaunga mkono, nikasikia ni kweli MONUSCO inakuja Uvira kufanya nini? MONUSCO inatumwa na Umoja wa Mataifa, na Umoja wa Mataifa ni M23. Munaonaka gisi inateteaka watu wa Nyarwanda tu, haitaki kutetea Kongo. Mnajua ya kwamba Wakongomani wengi walishakufa, walishafariki na wamefariki, lakini MONUSCO haiyasemaka kitu juu ya Wakongomani, inasema tu juu ya Wanyarwanda. Mujue ya kwamba M23 ilishinda kuikala Uvira na inaliliaka Uvira sana. Sasa hii kutuma MONUSCO ni yeo wanakuja. Hata kama ule bwana nilisikia analalamika, anasema oh, wakipima tu kuchokoza MONUSCO wale wataingia wafanye maandamano, ase wanakataa MONUSCO. Anapenda tu kuelewesha watu, watu wasikie, wajue tu kama MONUSCO inakia kusaidia, lakini hakuna kitu itasaidia, ni kupatia M23 njia, na kama hawatakujaka Uvira Wanyarwanda, lakini watatumainia MONUSCO wao iko pale. Halafu jambo la pili, nilisikia umetangaza ukatia sauti ya ule mtu mwenye kusema kama wakubwa wa wazalendo wako wanawindiwa, mnafoka mike, mna mtu fulani. Eske Foka Mike kweli ni mzalendo? Mnamhesabiaka ni mzalendo kweli? Mtu anamaliza wazalendo kuwaua chini chini, Mjue ya kwamba na mulishabisikia Foka Mike alijitia urafiki na ule mwenye alikuwa anatumika na huu msemaji wa wazalendo wa Kabare, ule mtu wake alikuwa tuseme njo alikuwa anaongozaka sasa kijeshi, bwana Mapenzi. Foka Mike alijitia kwake, wakaanza kuzungumuza kama wazalendo, akakuwa naomba bwana Mapenzi apitishe M23 iendelee.
Jambo jambo Bwana Rajabu, habari za asubuhi. Kwa kweli tunajaa moyo wa shukrani kusikia matangazo yetu ya asubuhi. Tunashukuru, tunasikia wenzetu wa mingi wanalalama sana juu ya MONUSCO, wanasema kabisa kwa uchungu. Kwa kweli basi kama M23 njo lilalamika kwamba MONUSCO ikuje tena ingie Uvira, lazima watu watakuwa na mashaka, sababu tunajua MONUSCO mara nyingi iliravitailler ma troupes armées Mukongo, iliwaravitailler sana bo, na ile haiwezi tuma wasikuwe na mashaka, sababu mwenye alilumiwa na nyoka njo mwenye anaogopaka ile kitumba ya nyoka, lazima ataogopa sababu alilumiwa na nyoka. Lakini kama wanakuja kwa lengo nzuri, sio ujanja ujanja kama vile wanatumikaka na ujanja. Ndio tunajua mzungu ni mwengine, tunaweza wazia kwamba anakuja kufanya mazuri sana, fika muinchi anaingia maintérêts zake privés, hata hangaika na baukufa wakitaka wakufe, lakini hata hangaika. Lakini kama ni vile tu wanakuja kwa njia ya kudésarmer wale watu na kurudisha kila watu kwenye walitokea, inawezekana. Lakini pamoja na ile pia na wale ambao wanaogopa wakisema ya kwamba hao watu sio watu wazuri, nao hawajakosea, sababu mwenye alilumiwa na nyoka njo mwenye anaogopaka. Njo maana vraiment zaidi mie kwenye mimi natazamia tu gouvernement, rais wa nchi, na kusema kwamba atusaidie tu gisi anavyojitahidi kutusaidia ili hii vita imalizike mweste, juu benzetu kila fasi kwenye bako au wanaonyesha kama habataachaka vita hata vikuwe namna gani, lakini pamoja na ile kujitumainia na kusema ya kwamba hatawachaka vita mpaka wataikamata Kongo, bado na sie Wakongomani hatuja kuwa na oga juu yao, sababu Mungu ndo alitupa udongo ya Kongo. Hakuna mkongomani mwenye alijipatiaka udongo, na Mungu akaingia wale wenye walihusika na mipaka kugabula mipaka ya nchi ni Mungu ndo na Mungu anaheshimia mipaka. Wakati unagabulia watoto, unamaliza kubagabulia, kila mtoto anajua aseme hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, hapa ni kwangu. Mungu anakuwaka iko na angalia gisi umegabula. Mwenye alipata kidogo ni yeye, mwenye alipata ya mingi ni yeye. Mungu anakuwaka alisha confirmer kama watu wamegauliwa. Kusione juu kuna neno yenye nasemekaka pale, musipimake kuchokozana wala kuingiliana, na Mungu anaiconfirmer. Ndio maana inaandikwa ndani ya Biblia ya kwamba alainiwa anayevuka mpaka ya jirani yake. Njo vile kumbe nchi yetu ya Kongo siye kwenye rais anaifikisha kwa njia ya diplomasia, Tuna matumaini ya kwamba vita inaenda kumwisho. Ni juu tu mwanadamu anakuwaka mwanadamu, hatuwezi tumutegemea 100% chambo yako gisi unasemaka Rajabu, lakini rais iko anafanya kazi usiku na mchana kwa kwenda kwenda kurudi kwenda kurudi, bado haja ikala kitako. Si wengine walikuwa wanaikalia Kinshasa, mwenye aliikalaka Kinshasa bila kufanya mademande kwa watu wengine, alitufanyizia vitu gani? Si ni kukubali bale bazee ba mujere, na wakati alikubali ba mujere bakamuingiza mwa ile roho ya kufanya inchi kuwe potopoto, na mpaka kiasi naye akabaingiza mo ideoloji zingine kwamba mwenye hajipate mwa hii wakati hata jipataka tena. Na njo souffrance ya Wakongomani mpaka leo, mpaka naruhusu na ba député nationale, kila député akuwe na maskari kwenye anazaliwa anakuwa na maskari wa kuchunga kwenye anazaliwa, kwenye anajua mali naweza tokea na pachunga apachunge. Anawafundisha gisi banaibaka. Njo mavuno yake yenye tumevuna. Njo kusema kwamba vraiment mie siwezi kata tamaa ya kwamba nchi yetu haitapona. Itapona tu. Itapona na ilishapona. Tuna uhakika na matumaini, sababu tunaomba Mungu na Mungu anatusaidia. Jambo moja inafaa nimeshukuru sana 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 kusikia rais naye anaomba Mungu. Nani rais wa Kongo mwenye tuliwahi kuona anapaza sauti amuite Mungu wa wapi? Mobutu alikuwa sawa Mungu wa Zaire. Hata huyu Kabila le Père mwenye tunatapaka mwenye alituletea Watusi, naye ni vile vile alikuwa mtu mtu tu. Na? Alikuwa mtu mtu. Hakuna siku nilisikia anatamka Mungu. Huyu Joseph ndio siseme ndio alikuwa mpagani wa 100%. Ndio kusema kwamba hivi Mungu ameona atumikishe Tshisekedi kome mutu wake. Tuache Tshisekedi bwana. Ameomba na mie nimesikia kabisa, nimefurahi. Kumbe rais wetu ni Mkristo, naye anaomba pale nyuma. Ninakuwa na kitumaini kama nchi inaweza pona, sababu inaongozwa na mtu wa Mungu. Mungu amubariki na mtie nguvu. Ijapokuwa sie Wakongomani vitu vizuri ndio hatupendake, tunapendaka vitu vyenye havina hata maana.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV kwa jioni hii. Mengine tutanane asubuhi kwenye matangazo ya asubuhi ya Amka na Baraka1 TV. Nitoe shukrani za dhati kwa Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Yahaya kutoka Dar es Salaam, Yahaya Hussein, sijamsahau pia Lucien kutoka Arizona, da Feza, da Letetia, da Asha, da Irene Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab, pia sijamsahau Elisha kutoka Nairobi, Emmanuel Mangombe, Asokolo Ayeba, pia Asani Ramadhan na wote ambao kunasikiza Baraka1 TV kutoka pande zote za dunia. Bye bye.